Kenya na Iran zimethibitisha kujitolea kwao kwa kufanya kazi pamoja katika kuimarisha umoja na uhusiano. Haya yanajiri kufuatia ziara yake Rais wa Iran Ibrahim Raisi humu nchini hii leo, ambapo yeye na Rais William Ruto wametia saini mikataba ya makubaliano katika nyanja za kilimo, mifugo, utamaduni na urithi, teknolojia ya habari na mawasiliano, uvuvi, makazi, maendeleo ya mijini na hata miji mikuu miongoni mwa nyanja zingine. Rais William Ruto amesema Kenya na Iran zitaweka utaratibu utakaoongeza zaidi kiwango cha chai, kahawa na nyama inayouzwa nje ya nchi. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Kennedy Kimani, ziara yake Rais Raisi inaonekana kuwa juhudi za kupunguza kutengwa kwa taifa la Iran kiuchumi kutokana na vikwazo vya Marekani.
Siku moja baada ya kuwasili kwake nchini Kenya kusitishwa dakika za mwisho, hatimaye Rais wa Iran Ibrahim Raisi aliwasili nchini Jumatano asubuhi, ambapo alipokelewa na Rais William Ruto katika ikulu jijini Nairobi.
And welcome to Kenya.
Ziara hiyo ambayo ni ya kwanza kwa rais wa Iran katika bara la Afrika katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja ilishuhudiwa kutiwa saini kwa mikataba ya makubaliano kati ya mataifa ya Kenya na Iran.
Today, President Raisi and I have witnessed the signing of 5 memoranda of understanding on cooperation in information, communication and technology, fisheries, animal health and livestock products, and investment promotion. These memoranda will enhance and further deepen our bilateral relations for sustainable growth and development between our two countries.
Our relation with it dates back to, we believe that such relations between Iran, between two nations of Iran and Kenya could be strengthened on a daily basis, day by day.
Rais William Ruto alisema kuwa kiwango cha biashara kati ya nchi hizo mbili bado kiko chini, lakini kuna uwezekano wa kukua.
I expressed to His Excellency the President our appreciation of our bilateral cooperation in the promotion of trade, particularly in the export of Kenyan products to Iran. More specifically, I sought the President's commitment in facilitating the export of more tea, meat, and other agricultural products to Iran, and through Iran to the Central Asian countries. We have 12 countries in the Central Asian region with a population of almost 300 people, and Kenya believes that's a strategic market for our agricultural exports. Stronger collaboration with Iran is important for us in delivering agricultural value chain of our bottom-up economic transformation agenda.
Safari ya Rais barani Afrika, ambapo pia anatarajiwa kuzuru nchi za Uganda na Zimbabwe, ni mojawapo ya juhudi za kupunguza kutengwa kwa Iran kiuchumi kutokana na vikwazo vya Marekani.
Today, African countries and our fraternal country of Kenya, they registered our enthusiasm and their willingness for having relation with Iran, and their Iranian products in different fields could be made available in Kenya and find their own markets. And I'm sure that the president has created this atmosphere and this groundwork, and this visit, which is a turning point in the development of relation between two countries, could create the market, could further create markets for Iranian products in Kenya and by extension and in the east of Africa.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.